So kwa hivi sasa dunia tunaweza tukasema ni kama vile imeweza kusimama. Tumeona kwamba harakati za kiuchumi zimekuwepo hazifanyiki kama ilivyozoeleka. Watu muda mwingi wameutumia wakiwa majumbani mwao pamoja na familia zao, huku shughuli zao za udhalishaji zikiwa zimezorota. So lakini hivi karibuni kuna kauli ya matumaini ambayo imekuja na nukuu kutoka shirika la habari la BBC kutoka nchini Uingereza, likasema kwamba moja ya kauli zilizotolewa na mtafiti au daktari mmoja kutoka nchini Marekani akasema kwamba takwimu tulizonazo zinatupa uhakika kuwa dawa hii ya Remdesivir ina nguvu na uwezo wa kupambana na virusi vya korona, kupunguza pia muda wa kupona kwa mgonjwa. Mkurugenzi wa idara ya kupambana na maambukizi ya kuenea maradhi ya uzio, Daktari Anthony Fauci akasema kwamba utafiti huu umefungua ukurasa wa matibabu mahususi ya ugonjwa wa korona. Pia tumegundua kuwa sasa dawa hii inaweza kuzima mashambulizi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Pia akaongeza kwamba kati ya watu 1063 walioshirikishwa katika majaribio haya, Remdesivir ilizuia asilimia 30 ya vifo mbali na kupunguza muda wa mgonjwa kupona kutoka siku 15 hadi siku 11. Utaona kwamba ni takribani utofauti wa siku 4. Pia hisa za kampuni ya kisayansi ambayo inafahamika kwa jina la Gilead yenye makao yake Marekani zimepanda. Gilead imesema itatoa bure zaidi ya dozi milioni 1.5 ya dawa hii iliyoundwa kutibu ugonjwa wa korona. Kwa hiyo hizo ni taarifa nzuri sana katika wakati huu ambao tumeona mataifa makubwa ambayo yameendelea kisayansi pamoja na kiteknolojia na katika nyanja mbalimbali ikiwemo za kiuchumi yakijaribu kuumiza vichwa na kufanya pia harakati tofauti tofauti kwa jinsi gani wanaweza wakaleta dawa ambayo inaweza ikatibu ugonjwa wa korona. Vile vile pia utakumbuka katika jimbo moja la nchini Marekani ambayo linafahamika kama Los Angeles. CNN na wanukuu wamesema kwamba Los Angeles is offering free coronavirus testing to all residents, becoming the first major US city to do so. The testing became available Wednesday night and there is no limit on the number of tests residents can get, according to Mayor Eric Garcetti. Hiyo ni nukuu nilikuwa naisoma hapa kutoka katika jimbo moja la nchini Marekani ambalo linafahamika kama Los Angeles. Inasemekana kwamba mpaka sasa hivi wamekuwepo katika harakati ya kufanya chanjo au majaribio ya chanjo ambao wanaifanya bure kwa wakazi wa jimbo hilo, na hii yote tu ni katika harakati hizo hizo za kuweza kupiga vita ugonjwa huu hatari wa korona ambao umesababisha dunia kuweza kusimama kwa muda. Tumeona kwamba harakati nyingi zimekuwa haziwezi kusogea, watu wamekuwepo muda mwingi wamejifungia wakiwaza ni jinsi gani wanaweza kumwondoa mdudu huyu korona.